It's Ayanga Studios.
Ladies and gentlemen, at Ayanga Media Production, we believe in diversity, and on this beautiful day, I had to look for one of the biggest hits when it comes to gospel music in Kisumu City. There is one, Brenda Omollo. My dear, karibu Ayanga Media Production.
Asante.
Unaona leo tumenyenyekea, maanake tunajua kwamba tuko na mtumishi wa Mungu karibu.
Kunyenyekea ni lazima.
So tuambie wewe ni nani na Brenda anafanya kazi gani?
Mi am Brenda Omollo, but I'm still a student. Sijamaliza masomo bado.
So Brenda, mbona mziki ya gospel?
Muziki ya gospel. I chose gospel because I felt the passion for gospel. Because hata zamani, I liked singing gospel songs than the other songs. Kama bongo hizo zingine. Nilikuwa napenda gospel sana.
Do you believe that the modern day gospel is still about anointing? Because when you're singing gospel, you're supposed to be attracting a certain group of people, most probably believers in Christianity. Ukiona hizi ngoma za gospel zinachezwa siku hizi, unaamini kwamba bado ni ile yenye inafanya ile kitendo cha ku, how do I say, is it about singing for God or is it about making money?
According to me, mi naona ni about making money. Most of them, si zote, most of them. But some ni about the believers, something like that.
Na wewe unaifanya kwa sababu gani?
Mimi, I don't do it because of money. I do it because I have that passion. Then I like praising God. Yeah, I love praising God.
Huko CU?
Yeah, niko same.
Hata mimi nilikuwa kwa CU. Ukiona mziki mnafanya sasa hivi, do you think they'll be relevant in years to come?
Yeah.
Manake nimeona sasa hivi most musicians they do songs that are generic, kwamba mtu anafanya ngoma saizi ina hit for a certain period of time, probably 2 months, alafu tena relevance yake inapotea. Ukiangalia na mziki yenye unafanya, unaona kwamba mjukuu wangu atakaa siku moja asikize Brenda Omollo?
Yeah, I can see it can be that.
Mbona?
According to my songs, vile naona, it can be relevant in the years to come. The way I see my songs, hata vile naziimba, mi naona ni kama it can be relevant.
Una handle aje confidence wakati unafanya kazi yako ama wakati uko pale stage?
Confidence. Me, when it comes to handling confidence, nikiingia tuseme hata kama ni kwa stage, I just take a deep breath first before I start singing so that I can gain that courage to sing.
Nimekuuliza hivi kwa sababu nimekuwa na katika show zangu zingine pia nimekuwa na wasanii ambao wanaimba wimbo za, sijasema bongo ama hizi zingine secular, let me say secular. But most of them, not on camera, have confessed to doping before shows, ile kwamba mtu anatumia mihadarati ndio apate ile confidence. Ndio maana nimekuuliza how do you gain your confidence? And you are in the gospel industry and you know what you do within that industry. Umewahi shuhudia kwamba nyinyi pia watu wa kutukuza Mungu, mtu anatumia mihadarati ndio kugain confidence?
Kunao, but to me, I don't.
So saizi umekuwa signed for studio yoyote?
I've been signed in here, Ayanga Studio.
Ayanga Studio. Producer hapa ni nani?
Mosbai.
Mosbai. Unaweza semaje mnafanya kazi na yeye vipi? Producer Mosbai ako vipi katika kazi yake?
Mi Mosbai naona ako sawa kwa kazi yake. Nini? Ako sawa. He's good. He's good to talk to. When he talks to you, ana ile nini, ako na good relationship. He's
Ile kwamba mko na hiyo good relationship yenye mnaweza fanya kazi pamoja.
good relation. Yeah.
Kama ngoma haijatokea vile inafaa tena nakwambia tena rudia. Maana unajua ngoma pia sio pesa. Lazima producer pia lazima aweke feeling yake katika hiyo song yako, akwambia kwamba hapa tubadilishe, hapa tufanye hivi. So unasema kwamba Mosbai ni ako sawa.
Yeah. If you do it wrong, anakuambia hapa nayo umefanya vibaya. You need to do it this way.
How do you navigate your personal life and music as a career?
Maanake umesema kwamba wewe ni student. Be as it may be, unajua being a student pia it takes a lot, like lazima ukae darasani, lazima usome, kuna homework, kuna assignments, kuna exams. Alafu tena mziki pia ni the same thing, lazima ukue pale, lazima ufanye mastering, lazima uandike ngoma, kama unaandika ngoma zako peke yako, lazima uende studio. So how do you navigate between your personal life and your music career?
It's all about time management. Nikiamua this hii time nataka kuweka kwa music, I do that music. Kama ni wakati wa masomo ni masomo. It's all about time management.
Uko na mchumba?
Mchumba, eh, niko naye.
Ah, what a lucky guy. Na being a very nice and young beautiful lady katika hii career yako, you meet a lot of people, producers, promoters, mafans kama sisi. Have you ever received any sexual advances, kwamba kuna mtu amewahi sema kwamba before ni kupromote ama before nikuje show yako ama before nicheze ngoma yako ama before nikuproducie lazima ukuwe na ule uhusiano wa kimapenzi na yeye?
For the period I've been, sijaona bado. Because sijakuwa into music for long. I started last year.
Okay.
Sijakuwa into that music for long. So mi bado sijaona.
Na umefanya album ama umefanya ngoma ngapi?
Nimefanya ngoma sita, sina album.
Umefanya ngoma sita. Tuseme leo kuna concert, ha? Otile Brown anakuja Kisumu na umeambiwa, "Brenda, kuja ukatengenezea Otile Brown utapewa 20K." Alafu tena kuna concert ya Rose Muhando inafanyika tena Kisumu. Umeambiwa, "Brenda, kuja concert ya Rose Muhando tutakupatia 5K." Utaenda gani? Being that ile ya secular inalipa vizuri na hii ya gospel inalipa kidogo, na we ni gospel artist.
I'll go for Rose Muhando. Hiyo ya 5K.
For Rose Muhando ya 5K. Utaacha ile ya 20K?
I'll leave.
Hapo inaweza nisumbua. Hapo inaweza nisumbua.
I'll leave. To me, I'll leave.
Kwa nini sasa?
Huh?
Kama unasema ni kazi, kama unasema unafanya mziki kama kazi, unajua kazi inafaa kulipa.
Kazi inafaa kulipa.
Eh.
But Otile Brown deals with the bongo. How comes naweza mix bongo into na gospel? So I prefer Rose Muhando because yeye anaimba gospel. Hata kama it pays low, it's better to me.
Hiyo ni Holy Spirit kweli. Sawa, nikuulize. I've seen most musicians wanaanza na secular songs, wanaimba for a period of time, alafu wana jump into gospel. Unafikiria ni kwa nini mara mingi watu wanaanza na secular? Is it a way of ni kama gospel ndio sasa ile soft landing kwamba hey, nimejaribu mziki sioni nikipata mafans wengi, acha nijaribu gospel? Ama kwako unaona vipi? Maanake tumeona Willy Paul alikuwa anaimbaimba vizuri hapa, ameruka kule kwingine. Bahati dakika moja anaimba vizuri, dakika ingine ameruka kwa Tunalala, Amka tena. We've seen most musicians, they start with secular songs and then they hop into gospel songs.
Mi naona, according to me, naona it's fame. People want fame. Gospel si rahisi sana kupata fame vile mi naona, but bongo the fame is high according to me. Alafu pia pesa. Pesa ndio watu wana shift to that.
Ile pesa ulisema utaacha ile ya Otile Brown, ile 20K, utaenda kwa hii ya Rose Muhando.
That's why. Money.
So hao nao wameshindwa kuacha hiyo.
Ni kama wameshindwa.
Una enjoy kuperform wapi? Kwa club, concert, crusade? Like where do you find your confidence ama where do you find that joy of being an artist ukiperform wapi?
Kwa concert.
Kwa nini?
In a concert you find different people, different performers with different composition. So according to me, through that it's better. It's better for me. A concert is better.
A concert is better. You have this composure of a true servant of the Lord. Apart from singing, can you serve the Lord hata church ukiitwa pale uhubiri?
I never preach. I can preach. Yeah.
So apart from singing, you can actually serve the Lord as a preacher.
Yeah.
Hii gospel music, kuna ile pia mnasema kwamba kuna msanii ambaye una envy sana, mwenye unaona kwamba kazi yake imekuwa successful katika gospel industry, mwenye pia wewe pia ukifanya kazi yako, because kila mtu lazima kuwe na motivation kwamba nataka nikigrow up ama nikifanya hii kitu yangu nikuwe kama fulani.
Sasa wewe nani anaku motivate katika kazi yako yenye unafanya haswa katika gospel industry?
Oh, to me it's Christina Shusho. Napenda muziki zake sana. Nimetamani kuimba kama yeye. I like her songs. They touch my heart.
Hata mimi napenda vile anavaa. Do you write your own songs?
Yeah, I write my own songs.
Ama uko na songwriter alafu ndio una master ndio unakuja kwa Mospe?
Na vile nilianza, nilikuwa nimeandikiwa songs but some nimeandika peke yangu.
Mara nyingi hata nikiwa pale kwangu nikitazama runinga, I see there is a lot of change in the aspect of creation of the gospel music today. Kwamba kuna hata ile ukiangalia vile kina Christina Shusho walikuwa wanavaa na vile sasa kina Willy Paul na kina Bahati wanavaa katika video zao, madancers wao na madancers wale wa au gospel artists walikuwa hapo awali. Nipatie maoni yako, manake there is a very big difference. You might, unajua ngoma ikichezwa kwa TV, kama hujasikia sauti unaweza fikiria kwamba ni secular song. What is your opinion about the modern day gospel music based on vitu zenye unaona wanafanya kwa TV?
Vitu zenye wanafanya.
Vitu zenye wanafanya katika ile shooting, watu wana dance, vile wanavaa, vitu wanasema.
Me, according to me, the modern music, mavazi, they are not good to me, according to me. You cannot say you are praising God but umevaa ile nguo tight hata kama ni fupi, it's not good. My advice is we avoid using, juu kuna some music unaweza sikia hata kuna sheng ndani yao. It's not good. So we try to use the language that the kids can understand. Then the dressing code, tujaribu, we dress well when singing the music. Yeah.
Advice wasanii ambao wanataka kufanya ngoma za gospel
I would advise them,
wazingatie nini?
kama wako na hiyo passion, go for it. Usilalie talent, just go for it. Yeah.
So ungependa kucollaborate na nani katika ngoma zako hizo siku zijazo ukifanya hii muziki yako ya gospel?
Christina Shusho.
Nani akikupatia deal ya kucollaborate huwezi kataa?
Christina Shusho.
Hiyo ni sawa. Any other thing unataka kuambia mafans wako pale nje before tumalize show? Kuwahimiza hata about Ayanga Studio, juu umesema hapa ni sawa, maybe kuna wenye unaweza taka pia wapate the same good reception unapata hapa.
Yeah.
Advice to your fans.
Naweza waambia kuwa Ayanga Studio is good. Then there is more coming from Brenda. Kuna more. There is more coming up.
More songs, more hits,
More songs.
more praises, more empowerment.
Yeah.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Vile nilisema nitawaletea msanii wa nguvu hapa anajiita Brenda. I like her composure actually today on the studio. Unaona hata sina kiherehere, juu tuko na Mungu in our midst, ameleta gospel hapa ndani na tumebarikiwa. I hope nyi pia mmebarikiwa. And like always, we promise and we do at Ayanga Media Production. That is it. We are just here and designated and destined to serve you guys. You are the reason why we are here. That's why we'll continue bringing in more of these upcoming and already matured musicians in this Lakeside City. I'm your boy, Leonard Omolo. Catch us up next time.